So sorry guys, I had a hitch with or a glitch with my Wi-Fi. So hiyo Wi-Fi sijui ni nini. So as I was saying, today is on the 23, 28th of October. Na leo nataka kuongea kuhusu Mwangi Kiunjuri. Kwa nini? Sababu niko 40 years old and 2 days. 40 years old, 1 month and 2 days. And life begins at 40. So nataka kuongea kuhusu hiyo mtu. And as I was saying on the other video before, hiyo nimefuta before ikue nini. So I want to be very fast ndio tusitupiana wakati. So Mwangi Kiunjuri, what I'll say about him, as I said, he's a thief and he's a liar, a falsifier, a cheat, a con man. Why? Because when he became MP here in 1997, mi nilikuwa 12 years old. He served for 28 straight years. Saizi niko 40. And you know what he has done with my life? Marafiki zake wanakuwa ni kama mashetani. Wanaenda wakiniharibiaga jina. Huyo kijana amesaidiwa, amepewa sijui nini, ameharibu kwao, sijui mpaka nini. Hao ni marafiki zake. They don't give me time to breathe. Na nimekuwa nikiwanyamazia, lakini sasa nilikuwa nimeamuanga nikifikisha miaka 40 nitawaongelesha ndio mjue Mungu na yeye ameniweka hiyo miaka yote na ataniweka zingine. Hao wengine ni maadui wake. Unaweza ona mtu hata anaweza fikiria hata kuniua bure tu. Tio ni kijana ya Kiunjuri, mtu anaweza hata fikiria kuja hata niue. Lakini na yeye Mungu ni nani ameniweka. Mtu ananichukia tu hivyo, kama mnachukiana na huko mabifu zenyu, unakuja unanichukia bure. So huyo mtu ameniibia mimi, ameibia marafiki zake akili, ameibia maadui wake emotions. Kisha umeibia raia. You know, I fail to understand what kind of life that man lives. Mara sasa siku hizi naona yeye anaweka watu yake hawa wadogo wadogo, which is very good. Kwa helicopter anaanza kuwazungusha sijui nini. I don't know for what end. Sasa huyo msee Mwangi Kiunjuri amekuwa kiongozi hiyo miaka yote. Uhuru, wacha nikuonyeshe pahali huyo mtu hawezi saidika. Huyo mtu Uhuru akakuja akamchukua. I come back to that here, a thief, a liar, a falsifier, a cheat, a conman. Wacha nikuambie, mwizi anachukua kenye uko nacho. A thief takes all you have, but anakuachia kesho unaweza enda utafute. Lakini a liar, muongo, they take away your reality. And that is what this man has been doing to everyone around them. Angalia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuja akamchukuanga 2013 vile alikuwa governor. Then Waiguru akashikwa na ile skando yake ya nini ya 16 billion ya NYS. Mwangi Kiunjuri akapewa kazi ya devolution. Akaingia hapo hivyo kwa devolution. He's very crafty. Sababu hata tangu atoke hiyo kiti ya devolution iliisha. Haionekanangi. Akaingia agriculture. Akaenda akaiba mahindi. Akajamisha Uhuru. Uhuru akaongeaga mbele ya watu. Mbele ya watu kwa stadium akamwambia wewe jaribu uibe mahindi tena. Sasa watu wakiwa wamekaa huko wanafikiria ile pesa riba ya mahindi alinisaidia nayo. Mtu anakuja ananiangalia tu hivi, unakuja unanichukia. Unanichukia juu ya nini wewe? Haya. Uhuru vile alikuwa amemchukua, alikuwa mpaka 2017 amesema aje munipee huyu asisimame saa hizi governor tena ama nini hapa Laikipia, aende nimfundishe kufanya kazi huko juu. So in essence Uhuru alikuwa anamgroom akue Mount Kenya kingpin. Yeye na yeye he had a mind of his own. Akafikiria vile amewekwa kwa hiyo docket ya agriculture ni kupora watu raia, ni aibe. Akaanza kuiba. Uhuru akamfuta kazi. Hata nilisikia juzi akisema ati hakufutwa, ni kufutwa alifutwa. Kufutwa ulifutwa wewe mzee. At the end of the day, na naongea hivyo sababu nimekasirika na umenijamisha miaka mingi, na sasa leo ndio nataka kukuambia maneno na ndio ushike wewe. Unajua unakaa tu hivyo unaona na unashinda tu. Sasa saa hizi naona ukizunguka Kenya mzima. Naona Mwangi Kiunjuri akizunguka Kenya mzima, sijui anaambia watu nini, watoto wa watu nawaambia nini. Unaona tu ukiambia watoto wa watu sijui nini, sijui utabadilisha maisha yao. Utabadilisha gani? Mimi mwenyewe yangu ilikushinda na bado umeiharibu. Wacha nikuambie. Venye nimekuambia marafiki wake wananichukia, mabeshte wake wananichukia.
Marafiki wake wananichukia, maadui wake wananichukia. Then everyone in general akinionanga tu hivyo anaonaga aje, hey, huyo kijana ako na pesa amepewa na baba yake. Mimi hakuna kitu ananipeanga. Mimi kazi yangu ni ya taxi na kaa haya. Na hata kwa hiyo taxi nikienda hapo unasikia mtu akisema, "Hey, wewe unakuja kung'ang'ana na sisi kwa taxi na baba yako ni tajiri." Eh? So at the end of the day nikienda tuseme niko na kampani kangu, nikienda kuomba kazi, unasikia mtu amesema aje, ai, mheshimiwa huyo mtu ni kijana ya Mwangi Kiunjuri, kwa hivyo kwao kuna pesa, wacha wewe nisaidie mimi kwanza. Na ni ukweli, hata ukiwa manager pahali utaona aje, heri usaidie mwenye anafaa kusaidiwa. Kumbe hata mimi nahitaji usaidizi. 2017 Mwangi Kiunjuri alipea Joshua Irungu pesa na akapea Muriithi pesa. So mimi nikienda kutafuta kazi kwa Ndiritu Muriithi vile alishinda akiwa independent, siwezi pata. Vile saizi Irungu ameingia, siwezi pata juu ya nini? Ni yeye financier wao. Hii pesa yote kama wewe si mwizi Mwangi Kiunjuri unatoaga wapi? Every weekend watu wanapanga laini kupale hivyo kwako. Simon wa Gari, umesalimika. Good morning Senator Benson. Good morning to you Simon wa Madhari. Mwangi Kiunjuri kila weekend miaka yote pale kwako kuna jaa watu wanakuja wanawapea 200 mbili mbili mbili. But did you ever tell them what you are stealing from them? Umetoa wapi 200 ya kupea watu wewe? Kila wakati. Juzi umekuwa umande, umewapea kila mtu 400. Hiyo siku kutoka umande kwa kuja pale Ngando, ukawapea kila mtu 300. Where do you get this money ya kuzunguka kupea watu? If you are not a thief. Kama wewe si mwizi na kama si na nimwambia it is better off a thief anaweza iba na akubakishie ama akubakishe wewe mwenyewe uende kesho utafute. Alaya muongo anachukuaga reality yako yote. Sasa watu unakuta watu wanapanga, watu waliki wanapanga line kwenda huko kwake kuchukua 200 mbili, watu wa majengo maskini. But huyu msee hata university kuitisha hakuna. Na ni mkora. Time aliingia 2022 aliingia akatumia ile OCS mwingine mjinga yule alienda Mwarani, alienda akamtumia kunishika, kuniekelea kesi 7. Ulikuwa kunimaliza sikuisha. Mungu naye ni nani? Mnaniwekelea tu makesi hapo hivyo. Acha nikuambie. Wewe kama wewe si mwizi Mwangi Kiunjuri, wapi excavator ya CDF? Excavator ya CDF iko wapi? Iko wapi excavator ya CDF yenye ulikuwa umeacha kama umenunua miaka ya 2007? Iko wapi? Tangu niongee kuhusu excavator hujarudishia watu. Acha nikuambie. Wacha kushinda ukichoka, ukirukaruka, ukizunguka Kenya mzima ukiambia watu anything. Nitakuwa nikiamkanga naambia watu wa Kenya kitu kingine kukuhusu. From now until my days, and they won't be soon, but I'll always find something. I'll also come down to your family. Nitawachambua kutoka your parents, kukuja your brothers, kukuja your nephews and nieces, hao watu wote. Hao watu wote nitakuwekea hapo. Na raia hata nyinyi watu wa Laikipia, watu wa Laikipia County, hata nyinyi mko na mchezo. Mumewai ona watoto wa Mwangi Kiunjuri pahali na mnampea kura. Watoto wake wanasomea sijui South Africa. Wale wengine sijui wanasomea outside the country sijui wapi. Hospitali hawawezi kanyanga hii Laikipia, hawawezi. Wacha nikuambie, and I'll tell you something. And as a matter of fact, wewe unakaa hapo hivyo mpiga kura, unapigia mtu mwenye hujawai hujui, yani yeye mwenyewe the last time alikuwa ameenda district hospital hujui ni lini. Time alikuwa ameona shule ya mwisho hujui ni lini. Watoto wake nini nini hauwajui, unampigia kura kama nani wewe? Hata unaona utumii akili hata wewe raia sasa. Naongea sana raia wa Laikipia East na Laikipia County. Huyo mtu mnasaidiana na yeye aje? Una expect kusaidia na shule aje kama yeye mwenyewe hasomeshei watoto hapa ama hasomeshei watoto hii Kenya? Yeye mwenyewe haendi hospitali hapa hivyo. Ndio maana hujasikia Mwangi Kiunjuri akiongea hospitali ni chafu, hospitali iko na panya. Huwezi msikia akiongea maneno ya healthcare. Kazi yake ni kuongea katika police station amejenga. Kwa nini? Sababu ni mkora, wanafanya kazi na kina Karonji. Karonji saizi ni anakula contract zote. Anafanya kazi na watu wengine huku hivyo, anawapea contract. Hiyo procurement ya NGCDF inapeagwa nani? Unakutaka ni the same people ndio wanarudiwa hapo, ndio wanarudiwa hapo. Juzi alikuwa anaringa mazishi ya Inspector Kanja anasema ati police inspector, police nani IG, ati yeye hakutolewa ati bodyguards. Wewe uko na bahati hukutolewa bodyguards. Sisi tunakaanga huku hivyo nje na Mungu. Wewe kaa na bodyguard huko. Tena kitu ingine, wewe jua uko na watoto wengi sana na huko wanakuwaga na bodyguard wangapi? Maybe unaenda shule na gari nini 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 nini. Wewe unakaa unafikiria aje? Wewe ushinde ukikosana na watu huku, ukitaka kupiga finance bill yes unapiga, ukitaka kupiga ya Gachagua watolewe unapiga, ukitaka kusema ati uko one two term unasema. Eh? Wacha nikuambie, mimi narandarandaga hata usiku, hata saa 9, hata saa ngapi, na mimi mbogi iwezi niacha. Hakuna siku wewe utakaa na GSU, mimi nitakaa na mbogi. Na wacha nikuambie, I'll be anything in this Kenya before you can be anything. And I tell you, you are going down. Wewe unaenda kwa shimo. Unaenda ukuwa umeenda hivi. Sijasema unakufa, lakini unaenda chini. And I'll make sure you'll never rise again. Why? Because there is nothing you have for anyone in this Laikipia. And I'll always be coming, even nimekuambia, the next video ni ya family yako. All the way from the parents nikuje hivyo. I have all that information. I'll make sure I'll deconstruct you to the last bit. Na hata nikwambie ni nini nafanya niongee. Sababu ya wale watu nitawaita malaya. Wanakuwaga wanafuata Mwangi Kiunjuri, wale wanakuwaga nini? Wanakuwa marafiki zake. Unakuta mtu anasema aje? Huyu kwao amesaidiwa imeshindikana. Sijui ati huyu ni prodigal son. Me am not a prodigal son. Na Mwangi Kiunjuri asimame kwa King'ang'a pale hivyo aseme ni wapi amewahi nisaidia ama amewahi nilea wapi. Mimi hajawahi nilea, mimi nakuwa tu kwa barabara. Na mimi sikuwa na shida na nyinyi, mimi nimekuwa na mlianzia maneno na mimi wakati nilisimama MCA 2017. 22 nikasimama senator. Saizi nasimama senator tena. This is that time najaribu. Wewe ukisikia ni vibaya nasimama, endeni mkasimame nini? Garbatura huko, endeni msimame Lamu. Mimi sina uwezo kwenda kusimama huko, nyinyi mko na pesa. Hata mkitaka kwenda kusimama Uganda mnaweza. So at the end of the day, sitaongea sana, lakini at the end of the day the point is home. Nilisikia ati I'm ranking member number 7. Ranking member number 7, hadi nikwambia ni number 7. Mlikuwa mmepimwa wapi? Yeah. Nilisikia Mwangi Kiunjuri akienda ati Inooro anaambia Kamau Kang'ethe, I'm ranking member number 7. For what? Ranking number mlipimwa aje? Usitake nikukumbushe ulienda kupiga Peter Munya huko Meru kwao. Hiyo ni 2017. Nyinyi ndio mlifanya PNU ikaanguka hiyo time. Usitake nikukumbushe wale watu umekuwa uking'ang'ana nao huku hivyo, politicians wengine, but all those ones I'll make videos as we go. Because by this year I'll have had a full documentary of you. I want to make like 40 episodes. 40. Niko 40 years and I'll make 40 precise videos of you in ya kwanza. And I'll have to say bye-bye and bye-bye the people of Laikipia, and I'm not very happy. Kuna nikikuja ni kuombe kazi unipee kazi. Si ati kusema ati huyu kijana ati amesaidiwa na wazazi na baba yake. Nimesaidiwa nini? Ni ukiona niko pahali, ukiona nataka kazi unanipea. Na by the way, isipokuwa ni British Army, mimi wameniweka uhai. Hata sijui ni nani mwingine. Juu British Army nao wananipenda sana, wananipea kazi nini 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 nini. Na hata ile kitu imekuja kutuharibia ni wale watu wa Ndaiga. Watu wa Ndaiga na nyinyi hapo hivyo mlifanya makosa. Mlienda kusema mmechomekewa pesa, mlipeleka Nairobi, wakora wa Nairobi ndio wamekula pesa ile mingi. Over 500 million, nyinyi mmepata 150. Next time achaneni na wazungu, achani wazungu wakae hapa hivyo, wanatupea chakula sana na wanatusaidia. Landlords nini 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 nini. Achaneni na Batuk tafadhali. And I'll have to say bye bye and bye bye. God bless Kenya, God bless Laikipia and everyone.